Yesu Kristo wa Mungu, na kwa kupigwa kwake sote tu moja.
Haina shida, haina shida.
Funika macho.
Wachungaji tunahubiri sana, tudumu katika hayo, tutaokoa nafsi zetu na za waumini wanaosikia, wazee wa makanisa na wahubiri wengine wote mnaopanda mibarani hapa.
Iko vizuri. Sema sauti kidogo tu. Sauti. Eh, haina shida, wewe endelea.
Kama huwezi kudumu katika hilo, usifundishe, usifundishe. Unaweza msizini, wewe mwenyewe unazini.
Neno la uzima.
Naam, tunakukaribisha kwenye kipindi cha Ile Injili Asi, na sasa kwa majaliwa ya Mungu tupo hewani tena, na nianze tu kwanza kwa kushukuru kwamba kwa wiki tatu tulizokuwa na ziara kwenye mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma, na huko kote Mungu ametuonekania na tumekuwa na wakati mwema. Basi nirudishe shukrani hizi kwa mchungaji Msuya wa kanisa la Kipawa kwamba Mungu akubariki. Nashukuru kwa makaribisho yako, lakini nisimsahau Kulwa Mionjo ambaye alikuwa ni kiongozi wetu kwa Dar es Salaam pia. Hebu Mungu na akubariki. Nimshukuru pia mchungaji Ndunguru na mchungaji Leonardi Suleimani wa Dodoma. Ndunguru yeye ni wa maeneo ya Nzuguni na mchungaji Leonardi yeye ni mchungaji wa maeneo ya kule Msalato. Na Mungu awabariki sana wote na washirika wenu kwa jinsi ambavyo mlikuwa wema kwetu na kwa jinsi ambavyo mlitukaribisha. Na basi nisichukue muda mwingi, tulielekee neno moja kwa moja, na leo tutasoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 5 mpaka wa 18, kisha tutaenda Waamuzi 16 mstari wa 15 mpaka 18, na kisha tena tutasoma Waamuzi hiyo hiyo 16 27 mpaka 28. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 15 mpaka wa 18.
Tasoma kwa jina Bwana Yesu.
Ndiyo, twende.
Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuuzi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa, ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao.
Rukia 27 na 26 na 20 mpaka 28.
Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikwama humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Jina la Bwana lipewe sifa na Bwana aongeze baraka kwa neno lake. Hebu tuombe. Mungu wetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo limesomwa, na tumeambiwa na neno lako kwamba hilo ni imara kuliko misingi ya ulimwengu. Baba, imesemwa mbingu na nchi zitapita, lakini neno lako litadumu. Iliposemwa hivyo, mistari hii michache ambayo tumeisoma inahusika kwenye hicho ambacho kitadumu milele, Bwana. Hivyo nasihi Mungu kwa neema yako kwamba utawajalia wasikilizaji wanaosikiza kipindi hiki mioyo yao ikafungamanishwa na neno hilo Bwana, nami pia Mfalme, na wewe mwenyewe ukalifafanua neno hilo likawe uzima kwetu. Bariki anayesikiliza, bariki anayehubiri Bwana, mbariki ndugu yangu Lui, mbariki ndugu yangu Deme ambaye anatusomea maandiko, na yote mwisho yakakutukuze wewe. Ikiwa kuna wagonjwa wanaohangaika na wenye mateso, Baba, hebu kutana nao Mfalme, kwa kuwa ni kazi ya injili yako kuweka watu huru Bwana. Hivyo ukafungue walio wagonjwa, ukawape mahitaji yao wote wenye shauku Bwana, na walio katika mahangaiko na masumbufu ya ulimwengu huu, hebu ukawape amani na utulivu, kwa kuwa wewe ni mfalme wa amani. Baba wa mbinguni, mwisho wa kipindi hiki jina lako likatukuzwe na watu wakaseme kwa hakika mioyo yetu imewaka kwa furaha pale ambapo Bwana alikuwa akisema nasi. Hebu Bwana ikawe hivyo tunapoomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Jina la Bwana lipewe sifa na Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake, na niwakaribishe tena na tena na tena kwenye wakati huu. Nikusii basi, kama uko tayari, chukua kalamu na karatasi na Biblia yako kwa pembeni ili unukuu mafungu. Tuna si hivyo kwa sababu hatutamani tena baada ya ibada, baada ya kipindi kuwa kimeisha, muanze kutuuliza hivi lile andiko ulisema lilikuwa limeandikwa wapi, lile limeandikwa wapi. La, hiyo inaonyesha kwamba wewe sio mfuatiliaji aliye makini. Kwa hiyo tunatamani uwe na kalamu yako na Biblia yako na uandike, ili baadaye ukitaka kujua jambo hilo ulirudie wewe mwenyewe. Lakini pia mzingatie kwamba hata sisi pia tuna majukumu mengine. Kwa hiyo si wakati wote tu tunakuwa katika hali za kuhubiri na kufundisha. Kuna wakati mwingine tunakuwa na kazi zingine. Kwa hiyo ni vizuri ukachukua kumbukumbu mwenyewe, na tunasema hivyo ili pia iwe na nafasi kubwa kwako kwamba ukachunguze yale tuliyosema kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Tunaamini katika kuhubiri kwetu tunakosoa watu, tunakosoa dini za watu, tunakosoa mafundisho ya watu, tunakosoa huduma za watu, lakini pia tunajiweka kwenye msingi ule ule wa sisi kukosolewa na nyinyi, kwamba nyinyi pia muwe na uwezo wa kutukosoa pale ambapo sisi tumekosea, kwa sababu tunaingia mbinguni kwa kuingizana, mmoja na muingiza mwingine. Kwa hiyo hatutamani kuwa wa kuhubiria wengine na sisi tukawa wa kupotea. Ndio maana tunawaambia muandike tunayoyahubiri, halafu mkikuta siwe yalivyo, mturudie, mtuambie mbona ili sio neno, mbona ili halijaandikwa, mbona ili linapingana na maandiko. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo ndio sababu ya sisi kuambieni mrudie, mchukue kalamu na Biblia zenu na mfuatilie yale ambayo tunaongea. Lakini pia nisisitize tena, ni ile tu kuanza kukwepa usumbufu mwingine kwamba nilisikia unasema hiki kimeandikwa wapi. Hebu uwe na uhakika, andika kile ambacho nasema, alafu baada ya hapo ukahakiki mwenyewe. Kama ni kuturudia, turudie, tuambie hapana, mlivyosema sivyo kilivyoandikwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Naamini kwa neema ya Mungu tutakuwa tuko sawa na tumeelewana kwa upendo kabisa. Basi ni kisa kinachomhusu Samsoni, naamini ni kisa maarufu kwa watu wengi, na mimi tu naamua kunena hicho tu ambacho ni maarufu, lakini tujipime kwenye hicho. Na kutoka kwenye maandiko ambayo tumeyasoma, somo langu nimelipa jina la kanisa lililodanganywa na ulimwengu. Kanisa lililodanganywa na ulimwengu ndilo somo letu kwa siku ya leo. Basi ilikuwa ni Samsoni aliyedanganywa na Delila. Samsoni aliyedanganywa na Delila, wote wawili kuna vitu wanafunua. Delila ni mwanamke, upande mmoja anafunua kanisa, lakini kwa namna ya tabia zake Delila pia anafunua ulimwengu. Jina la Bwana lipewe sifa. Samsoni alikuwa ni mwamuzi. Samsoni hakuwa nabii. Na kwa kuwa Samsoni alikuwa ni mwamuzi, hakuwa nabii, basi Samsoni anabaki kuwa ni mfano wa kanisa, ni kielelezo cha kanisa. Delila anakuwa ulimwengu na Samsoni anakuwa ni kanisa, kwa sababu Samsoni hakuwa nabii ila alikuwa ni mwamuzi. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinatudhibitishia kwamba Samsoni alikuwa ni mfano wa kanisa, ni vile vishungi vyake saba vilivyokuwa juu ya kichwa chake. Vishungi saba vilifunua vinara saba vya taa ambavyo vilikuwa hekaluni, lakini vishungi saba vilifunua nyakati saba za kanisa. Vile vishungi saba vilifunua zile baragumu saba. Kwa hiyo Samsoni analifunua kanisa, lakini vishungi saba vilikuwa juu ya kichwa cha Samsoni. Hiyo ni kuonyesha kwamba ni nguvu.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo nguvu za Mungu zipo kwenye kanisa. Nguvu za Mungu ndiyo kichwa cha kanisa. Nguvu za Mungu ndiyo Mungu mwenyewe. Nguvu za Mungu ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu sio kitu kingine, ni Mungu mwenyewe. Ukitaka kujua hicho, liangalie kanisa baada ya kuwa limehubiriwa na Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwishoni mwa huduma ya Bwana Yesu Kristo katika mwili, aliliambia kanisa, nendeni mkangoje Yerusalemu, nanyi mtapokea nguvu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tunajua nguvu walizoenda kuzipokea ilikuwa ni Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu amepaswa kudumu na kanisa katika vipindi vyote saba vya kanisa, katika nyakati zote saba za kanisa. Na hata mara fulani hizo nguvu maandiko yakaziita kwa mafumbo kwamba ndiyo roho saba za Mungu. Kwa hizo hizo roho saba za Mungu ndiyo nguvu za Mungu. Mungu hana roho saba, Mungu ana roho mmoja, Roho Mtakatifu mmoja. Ila huyo Roho Mtakatifu mmoja amekuwa akitenda kazi katika nyakati saba tofauti. Jina la Bwana lipewe sifa. Na anapokuja yeye ndio ulitia kanisa nguvu, yeye ndio ulifanya kanisa liweze kumdhihirisha Mungu na kudhihirisha matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo Samsoni pia alikuwa ana nywele ambazo ni vishungi saba juu ya kichwa chake, na hivyo vishungi saba vilimaanisha nguvu za Mungu juu yake, na nguvu za Mungu zipo juu ya kanisa lake. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi kama kanisa, kama Samsoni, kanisa nalo lilipopokea nguvu siku ya Pentekoste lilifanya ishara na maajabu. Maandiko yanasema watu waliliogopa kanisa, watu waliliheshimu kanisa. Waongo walipoingia kwenye kanisa kama Anania na Safira walikufa kanisani, na watu wakaliogopa kanisa. Kanisa lilifanya ishara na maajabu, viwete waliponywa, viziwi walisikia, na mabubu walinena, na mambo mengi ya kimbinguni yalitendwa na kanisa, kwa sababu kanisa lilikuwa lina nguvu za Mungu. Na msisahau, kanisa ni wakala wa siri za ufalme wa mbinguni. Kama kanisa ni wakala wa siri za ufalme wa mbinguni, basi kanisa ni mnaziri, kama Samsoni alivyokuwa mnaziri wa siri za ufalme wa mbinguni. Na kanisa nalo linahifadhi siri za ufalme wa mbinguni, na Mungu analitumia kanisa kufunua siri za ufalme wa mbinguni kwa watoto wake, si kwa ulimwengu. Hebu iweni makini, Mungu analitumia kanisa kufunua siri za ufalme wa mbinguni kwa watoto wake. Kwa hiyo Samsoni na yeye alikuwa na nguvu za kimbinguni zilizokuwa ndani ya siri, na hizo nguvu za kimbinguni zilikuwa ni maalum kwa ajili ya kusaidia watoto wa Mungu, kwa ajili ya kusaidia kanisa la Mungu, kwa ajili ya kuwasaidia wana wa Israeli dhidi ya Wafilisti. Na mnajua Wafilisti wanafunua ulimwengu, Wafilisti wanafunua mapepo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Samsoni akiwa kama kanisa ana nguvu za Mungu zilizofichwa kwenye siri, alipaswa kupambana na roho zinazotesa kanisa, zinazotesa watoto wa Mungu. Na ndipo basi Samsoni akafanya uzembe kama kanisa lilivyofanya uzembe. Yaliyoandikwa yameandikwa ili tujifunze. Yaliyoandikwa yameandikwa ili tujue wapi waliofanikiwa walipita, ili tujue wapi waliokosea walipita.
Amen.
Maandiko siyo hadisi, maandiko siyo historia, maandiko ni neno la Mungu lililo hai. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa kule kusema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, maandiko yanatuonyesha kwamba Yesu Kristo ndiye yule mimi niko ambaye niko.
Amen.
Yaani mimi niko ni neno la wakati wote, si la wakati uliopita, si la wakati ujao, Ni neno la wakati wote, kote linafaa, wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Mimi niko lipo, linafaa pande zote.
Amen.
Ndipo basi Yesu Kristo ndiye huyo mimi niko, kwa sababu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Ukiwa jana, Yesu yupo.
Amen.
Ukiwa leo, Yesu yupo, na baada ya leo hata milele Yesu yupo, na ni yule yule.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Basi Samsoni akaishi maisha ambayo yalimfanya apoteze nguvu, apoteze ushindi. Jambo la kuzingatia ni hili: Samsoni alizaliwa maalum, alikuwa ni kitu maalum kilichozaliwa. Ni sawasawa na mtu aliyezaliwa mara ya pili, au watu waliozaliwa mara ya pili huwa wamezaliwa mara ya pili kwa sababu maalum, na sababu yenyewe maalum, maandiko yanatuambia ni kuushinda ulimwengu.
Amen.
Mungu atakuzaa mara ya pili, atakupa Roho wake ili uushinde ulimwengu. Na Samsoni naye alizaliwa ili awashinde Wafilisti, awaondoe Israeli kwenye mikono ya mateso ya Wafilisti.
Amen.
Ndio sababu ya Samsoni kuzaliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndipo basi Samsoni alipokuwa chini ya Naziri, alipokuwa chini ya mkono wa Mungu, alipokuwa mwaminifu kwenye neno la Mungu, alipokuwa hajavunja nadhiri zake, maandiko yanatuambia Samsoni alikuwa sio mtu kama watu wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Alikuwa ni mtu sawa, lakini alikuwa ni mtu si sawa na watu wengine. Alikuwa sio mtu wa kawaida. Na ndipo basi mtu yoyote ambaye amezaliwa na Roho wa Mungu ni mtu sawa, lakini yeye si mtu kama watu wengine. Kwa nini si mtu kama watu wengine? Sehemu ya uhai wake ni Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu waliozaliwa na Mungu ni Mungu. Kwa hiyo huyo mtu aliyezaliwa mara ya pili ni Mungu kwa sehemu. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi Samsoni na yeye alipokuwa na vishungi vyake juu ya kichwa chake, alikuwa na uwezo usiopimika katika hali za kibinadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi huyo mtu tunaambiwa alikuwa na uwezo, au wakati fulani alikuwa Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Samsoni alishika fuvu la nyumbu aliyekufa muda mrefu, na Samsoni kwa fuvu hilo alipiga akaua watu 1,000. Sasa wazia, watu 1,000 sio wapita njia, sio wazururaji wa mtaani, askari waliofunzwa kupigana vita, wanaojua kupigana vita, wenye mazoezi na mafunzo ya kivita. Samsoni aliwaua kwa fuvu. Unadhani ilikuwa ni hali ya kawaida? Haikuwa ya kawaida, mpendwa. Ni kwa sababu Samsoni alikuwa sio mtu kama watu wengine.
Amen.
Samsoni alikuwa mkononi mwa Mungu, na maadamu alikuwa mkononi mwa Mungu, kila alichokishika, kila alichokigusa kilikuwa na nguvu za Mungu, kilikuwa kimeshikwa na Mungu, yaani kilikuwa kimeunganishwa na Mungu, kingeweza kufanya mambo yasiyomisirika katika hali za kibinadamu.
Amen.
Kwa hiyo Samsoni alikuwa ni tishio kwa Wafilisti, na Wafilisti walikuwa wakimsikia Samsoni wanaanza kutetemeka. Hivyo ndivyo lilivyokuwa kanisa na ndivyo linavyopaswa kuwa kanisa.
Amen.
Wenye dhambi wakilisikia kanisa watetemeke, waovu wakilisikia kanisa waogope. Hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli ni yule ambapo atapita kwa mafisadi, mafisadi wajue kwamba katikati yetu kuna uwepo wa Mungu na hatupaswi kuendesha maisha haya ya kifisadi mbele ya huyu mtu wa Mungu. Mkristo ni yule ambaye dhambi inamkimbia, dhambi inamuogopa.
Amen.
Mkristo ni yule ambaye kila mtu anajua kwamba kwa huyu uuni, uongo haupiti.
Amen.
Lakini leo tunaona Makanisani pamekuwa ni pango la wanyang'anyi. Mafisadi wamepiga kambi kwenye nyumba za Mungu. Mafisadi inaonekana wamewaweka wahubiri mifukoni. Mafisadi waovu, wauni wametekwa na ulimwengu, wamedanganywa na ulimwengu, na sasa hawana nguvu tena za kukemea dhambi, hawana nguvu tena za kuonya, hawana nguvu tena za kutenda matendo ya Mungu, hawana nguvu yoyote inayothibitisha kwamba wao ni watu wa Mungu. Kitu pekee walichonacho ni kukusanya pesa kutoka kwa washirika wao. Yaani sasa hivi kuhubiri Injili umekuwa ni mradi. Kila mmoja anayefikiria kuwa Mungu abariki Mkristo, mhubiri anaye yoyote, wengi kati ya wahubiri wengi wanafikiria kuwa na makanisa ili makanisa yawe ajira. Wanakimbia kusoma vyuoni kutafuta ajira. Yaani wale ambao masomo ya sayansi yamewashinda, masomo ya uraia yamewashinda, wanakimbia sasa kwenda kwenye teolojia ili wapate vyeo vya kuhubiri, wapate vyeti vya kwenda kuhubiri Injili, na Injili kwao iwe ajira. Na jambo hilo limesababisha kanisa la Mungu kujaza majambazi. Watu wanaingia kwenye madhabahu ya Bwana si kwa sababu wana uchungu na nafsi za watu, si kwa sababu wanatamani nafsi za watu zimuone Mungu, ila wanaingia madhabahuni kwa sababu wanajua kuna sadaka na mafungu ya kumi.
Na nafsi za ya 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 ni kweli.
Wanaenda kwenye ajira.
Ya. Amen.
Kwa hiyo biashara ya kuokoa watu kwao sio ajenda. Ajenda kwao ni kupata posho na mishahara, kupata maisha mazuri. Yuko wapi Yohana wa kale aliyeishi nyikani akila asali na kuvaa kipande cha ngozi ya ngamia? Yuko wapi leo? Yuko wapi Eliya wa kale aliyeishi msituni na akatoka na neno la Mungu bila kujali litawauzi watu, bila kujali litawakera watu, bila kujali watu watachukia, ila alichokuwa anajali ni mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Amen.
Yuko wapi Eliya leo?
Amen.
Je, yule roho aliyekuwa na Eliya hayupo tena? Je, watu kama Eliya leo hawapo tena? Na kama hawapo, kanisa linaelekea wapi?
Ya.
Jibu ni moja tu. Kanisa limedanganywa na ulimwengu, likajaribu kujifananisha na ulimwengu, linatenda kama ulimwengu, linajiendesha kama ulimwengu, na ndipo nguvu za Mungu hatuwezi kuziona tena.
Ya. Ya. Ya.
Mungu kaweka mikono yake nyuma kama alivyoweka nyuma mikono ya Samsoni.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ndipo maandiko yanatutabiria kwamba kanisa nalo leo ni kipofu.
Ya.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo ni Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17, inasema kanisa la leo, kanisa la Laodikia ni kipofu, tofauti na Samsoni. Samsoni alijua kwamba yeye ni kipofu. La leo ni kipofu na halijui.
Ya.
Hebu soma twende mpendwa, asome.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17.
Ndiyo.
Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha,
Ndiyo. Kigezo cha kanisa leo ni kwamba wao ni matajiri. Watakwambia sisi kanisa letu lina kibali mbele za Mungu, tuna mashule, tuna vyuo, tuna makampuni ya bima, tunamiliki migodi, wahubiri wetu ni wasomi, tumejitajirisha.
wala sina haja ya kitu.
Na leo pia kinachohubiriwa makanisani ni tajirika, fanikiwa, mafanikio. Dhambi haikemewi tena. Inaonekana kama huyu Mungu na waganga wa kienyeji sasa wamekuwa sambamba. Yaani Mungu anahubiri mafanikio, waganga wa kienyeji nao wanahubiri mafanikio. Tofauti ni nini? Leo habari za uzima wa milele makanisani sio kipaumbele. Kipaumbele ni mafanikio ya kimwili. Mhubiri atahubiri dakika 15 na zote ni toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, alafu sebene masaa 3. Sikiliza wapendwa, haikuandikwa mwanadamu ataishi kwa miziki na sabene.
Ya.
Imeandikwa Mwanadamu ataishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Kwa hiyo kipaumbele kwenye nyumba ya Mungu ni neno la Mungu, neno linaloonya, neno linalokemea, neno linalofundisha, neno linaloponya nafsi za watu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu shauku ya kila Mkristo ni uzima wa milele.
Amen.
Nyinyi mmebadilisha shauku, kanisa limebadilisha shauku, sasa imekuwa ni mali na fedha. Mbona hiyo iko kinyume na agizo la Bwana wetu? Bwana alisema, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, mengine mtazidishiwa. Ajenda ni ufalme wa mbinguni. Twende mpendwa.
Wala sina haja ya kitu.
Anasema sina haja ya kitu.
Nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge.
Maandiko yanasema kanisa ni nyonge.
Haujui ya kuwa wewe umnyonge
Na alijui kwamba ni nyonge, linadhani lina nguvu wakati halina nguvu.
na mwenye mashaka
Linadhani lina imani wakati halina imani, limejaza mashaka.
na maskini
Na zaidi ya yote ni maskini na kipofu, halafu halijui, na zaidi lipo uchi.
na kipofu na uchi.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini limefika kwenye upofu? Limefika kwenye upofu kama Samsoni.
Yeah.
Limejiuza kwa ulimwengu.
Yes.
Linataka ulimwengu ufanane nalo na lenyewe lifanane na ulimwengu. Sikiliza mpendwa, Mungu hakutuita kwenye wokovu ili tufanane na ulimwengu. Mungu alituita kwenye wokovu ili tufanane na Mungu, tuwe kama Kristo.
Yeah.
Ndio maana tunaitwa Wakristo.
Amen.
Kuitwa Mkristo maana yake ni kuwa kama Kristo.
Yes.
Hebu turudi kwenye mambo madogo madogo, tujipime. Niwaulizeni nyinyi mwenda kanisani, nyinyi mnaojiandaa sasa kwenda ibadani, hivi ungewazia Yesu Kristo aingie kwenye nyumba ya ibada amevaa suruali chini ya makalio? Ungejiuliza jambo la namna hiyo na liingie kichwani mwako? Hivi unajiuliza wewe Mkristo, wewe Yesu Kristo yule tunayemjua mtakatifu na mnyofu angesimama madhabahuni huku amejichora mitatu na amevaa singlet eti anamsifu Bwana kama walimwengu? Inakuingia kichwani? Hebu tuachane na hao. Hivi inawaingia kichwani wale watakatifu wakina Maria Magdalena, wakina Mariamu, wakina Suzani, ungewakuta kwenye nyumba ya Mungu na wao wamevaa vimini? Tena si tu kwenye nyumba ya Mungu wamevaa vimini, wamesimama mbele wananengua wakiwa wamevaa vimini eti wanamsifu Bwana. Ungewazia hayo? Naamini ubongo wako unakataa kama wa kwangu unavyokataa. Sasa kama ubongo wako unakataa, kama moyo wako haukubali, inakuwaje mnafuata hayo na mnalizika inakuwa kwenye nyumba ya Mungu? Nikuambie kinachokufanya ulizike. Kwanza ni upofu wa kiroho. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini jambo jingine la pili ambalo nadhani hilo ndio sahihi zaidi ni umauti wa roho ndani yako. Roho hayupo tena. Naamini ungekuwa na Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, hayo yangekutia kichefuchefu, hayo yangekufanya ufikirie mara mbili kumuhusu Mungu na ujue upo kwenye lundo la mapepo. Lakini busara ndogo kwa kiwango hicho kanisa halina leo, kwa sababu limedanganywa na ulimwengu. Nisiwalaumu sana washirika, tatizo kubwa liko kwa waliowatangulia, kwa sababu hao ndio walipaswa kuonyesheni njia, kuambia haya hayafai na Mungu hakubaliani na hayo. Ndipo mtu anatoka ulimwenguni anaingia kanisani, anakuta maisha yaliyoko ulimwenguni na yaliyoko kanisani ni yale yale, tofauti ni kauli za Bwana asifiwe, Yesu ni Bwana, ndio tofauti. Kwa hiyo anaamini Ukristo ni ulimwengu, kuongezea Bwana asifiwe na Yesu ni Bwana, imetosha. Lakini siyo hayo mpendwa. Ukristo ni maisha manyofu.
Yes.
Ukristo ni maisha ya kufa au kupona juu ya neno la Mungu. Ukristo ni maisha yanayolitii na kulicha neno la Mungu usiku na mchana.
Amen.
Hayo ndiyo yalimshinda Samsoni. Samsoni aliamini anaweza akadanganya kidogo na maisha yakaendelea na akadumu. Jina la Bwana lipewe sifa. Aliamini anaweza akawa mwasherati kidogo na maisha yakaendelea na Mungu akampenda. Ndicho kinachoonekana leo makanisani. Watu wanaonekana wanaweza akawa waongo waongo mtaani, matapeli, lakini Jumapili wakapeleka sadaka kubwa kanisani na Mungu akawapenda. Watu wanadhani wanaweza wakaenda wakazini, wakalewa, wakafanya uasherati na maisha yakaendelea, kwa sababu tu Jumapili ataenda atoe abarikiwe. Na kwa sababu tu kanisani kinachohubiriwa ni yeye atoe abarikiwe. Kwa hiyo ataishi anavyoweza kuishi mtaani, ataishi anavyoweza kuishi, na Jumapili achukue sadaka kubwa ampelekee mchungaji na Mungu ambariki. Ilikuwa ni akili ya Samsoni. Samsoni aliamini anaweza akampa Mungu nguvu zake na moyo wake akampa Ibilisi na Mungu asiwe na shida. Lakini sikiliza, mpendwa, Mungu alisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote.
Amen.
Usijaribu kuchukua kimojawapo kati ya hivyo ukamkabidhi Ibilisi na Mungu ukampelekea pungufu.
Yeah.
Mungu anataka umpelekee moyo wako wote, nguvu zako zote na akili zako zote.
Amen. Amen.
Samsoni akachukua nguvu zake akamkabidhi Mungu. Kwa nguvu zake Samsoni akamtumikia Mungu. Alafu moyo wake, jina la Bwana sifa, akampa Delila. Na akazani akili zake zinaweza zikakaa katikati ya Mungu na Delila na Mungu alizike. Kumbe hakujua anaelekea kwenye ujinga, kwamba hata hizo akili Mungu hatazipokea.
Ndio.
Akili aliwezekaje katikati ya Mungu na Delila? Yaani akili za Samsoni zilikuwa ni hizi: nitamdanganya Delila nisimjulishe siri ya nguvu zangu. Kwa hiyo hapo alitumia akili, na kweli akatoka kwenye uasherati akaenda kwenye uongo. Asijue hayo nayo ni mapepo yanampagaa. Uasherati ni mapepo na uongo nayo ni mapepo.
Yeah.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo leo, mtu anakuwa na uongo, anakuwa na uzinzi, na baada ya hapo yanaingia maisha mengine maovu, na mwisho wa siku anajipata ametelekeza ndoa yake, ametelekeza watoto wake, ametelekeza mme wake au mkewe, na baada ya hapo amekuwa ni mlimwengu totally. Sikiliza mpendwa, unaowaona wakijiuza mitaani, unaowaona wanashinda wanalala kwenye mabaa, unaowaona wanaishi maisha machafu na maovu, wengi wao walikuwa Wakristo wakati fulani, na hata ukiwauliza majina yao watakuambia naitwa Yohana, naitwa Samsoni, naitwa Andrea, majina ya watakatifu, maisha ya kishetani. Ilikuwaje akawa na jina la watakatifu wakati anaishi maisha ya kishetani? Maana yake ni kwamba alianza na maisha ya Ukristo na akadanganywa na ulimwengu, akadondokea kwenye maisha ya kishetani. Ukiwauliza kwa umakini na wakawa wanyofu kwako, watakuambia, kama ni binti atakuambia, tangu siku ile nilipokutana na rafiki yangu wa kiume akanidanganya, akanisii ninywe pombe kidogo, na mimi nikaogopa kumuuzi, nikaamua kunywa pombe kidogo. Tangu wakati huo nimekuwa cha pombe aliyepitiliza. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawaanzagi wakiwa walevi sugu, wanaanzaga kidogo kidogo kwa kudanganywa na marafiki na watu wa karibu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mwisho wanapitilizia huko. Waulize wahubiri, waulize wachungaji leo, atakuambia tangu siku ile nilipokutana na yule mchungaji maarufu akaniambia unaweza ukafundisha uongo huu na uongo huu na ukapata pesa. Tangu wakati huo Sijawahi kutoka kwenye haya mafundisho ya uongo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndicho sasa nachoongelea hapa kwamba ni kanisa lililodanganywa na ulimwengu. Kama ungeweza kukutana na Samsoni wakati ametobolewa macho, angeweza kukuambia tangu siku ile nilipokutana na yule Delila na tukaanza mahusiano, sikuwahi kunyoosha maisha yangu, na sasa nimejipata nimetobolewa macho. Na maandiko hayasemi alitobolewa macho. Tumezoea kusema alitobolewa macho. Samsoni hakutobolewa macho. Soma maandiko yako kwa umakini. Maandiko yanasema aling'olewa, yani waling'oa macho yakabaki mashimo. Hicho ndicho shetani anachowafanyia watoto wa Mungu wanaotoka kwenye njia. Akikukamata atahakikisha ameng'oa macho yote ya kiroho na umebakiza mashimo. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa jambo hilo ndilo ninalotaka kusema lilileta fezea kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio hapo tumesoma maandiko yanasema Samsoni alikuwa amewekwa katikati. Jina la Bwana lipewe sifa. Samsoni alikuwa amewekwa katikati ya Wafilisti 3,000. Na hao Wafilisti 3,000 walikuwa wanamdhihaki Samsoni. Ni jambo ambalo halipaswi hata kusimuliwa, lakini Mungu ameliweka hapo ili tujifunze. Kwa nini walikuwa na mdhihaki Samsoni? Walikuwa na mdhihaki Samsoni kwa sababu Samsoni alikuwa ameuangusha ufalme wa mbinguni. Mungu wa mbinguni alikuwa ameshindwa na Dagoni, mungu samaki. Mungu wa kweli alikuwa ameshindwa na mungu samaki. Ilikuwa ni fezea mbingu kushindwa na mapepo.
Yeah.
Ilikuwa ni aibu, ni kashfa.
Yeah.
Na nani alileta hiyo kashfa? Mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja aliyeshindwa kuishi na kutekeleza maagizo ya Bwana, aliyeshindwa kutii neno la Mungu, aliyeshindwa kusimama na kukaa kwenye wajibu wake. Mtumishi wa Mungu anaitwa Samsoni alishindwa kukaa kwenye wajibu wake na akaleta fezea kwenye ufalme wa mbinguni. Sikilizeni enyi Wakristo wenzangu mnaonisikiliza sasa hivi. Hivi mnajua Mkristo maandiko yamemfananisha na nyota? Tumeambiwa sisi ni nyota zinazopaswa kuuangazia ulimwengu huu. Hiyo ni sawasawa? Naamini tunakubaliana na mimi kwamba hiyo ni sawasawa. Sasa huyu Mkristo kama yeye amefananishwa na nyota, anapaswa kuwa makini na kuangalia maisha yake kama nyota. Nyota hizo tunazoziona angani, ili idumu kuwa nyota, inapaswa kudumu kwenye muhimili wake, isitoke kwenye muhimili wake, izunguke kwenye muhimili wake. Nyota ikitoka kwenye muhimili wake itapotea. Jina Bwana lipewe sifa. Na ikipotea hiyo nyota itaangusha nyota zingine nyingi, itazigonga nyota nyingi, zitaanguka kwa sababu imetoka kwenye muhimili wake. Na ndivyo ulivyo Mkristo, ukitoka kwenye muhimili wa neno, tumewekwa kwenye neno, tumefungwa kwenye neno, tudumu kwenye neno. Ni Yesu Kristo alisema kaeni ndani yangu. Maana yake tukae, tudumu ndani yake. Yeye ni nani? Yeye ni neno. Tudumu kwenye neno, tusitoke kwenye neno. Mkristo unapotoka kwenye neno ukatafuta yaliyo zaidi ya neno, ni nyota imetoka kwenye muhimili wake. Ndipo Yuda akasema watu wa aina hiyo ni nyota zipoteazo.
Yeah.
Jina Bwana lipewe sifa. Na kama wewe ni nyota zipoteazo, utasababisha kashfa kwenye ufalme wa mbinguni, utaangusha wengi. Watu watasema huyu naye kashindwa, huyu naye kaanguka. Ukristo ni mgumu. Lakini Ukristo sio mgumu, ni kwa sababu kuna mtu mmoja alishindwa kukaa kwenye nafasi yake. Rudini kwenye neno. Enyi wahubiri, nyinyi ni vielelezo. Watu wanawaangalia nyinyi.
Mnaposhindwa kudumu kwenye neno, mnaposhindwa kuelekeza watu kwenye neno, mnasababisha kashfa mbaya kwenye ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo basi nikuombe muangalie tena Samsoni. Samsoni alileta aibu, alileta fezea, wakawa wanamdhihaki, wakawa wanaudhihaki ufalme wa mbinguni, wakawa wanamdhihaki Mungu wa mbinguni. Maisha yako ya ovyo ovyo yatalitukanisha neno la Mungu. Maisha yako ya ovyo ovyo yatatukanisha ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hata hivyo ndipo tulipo leo. Ukristo leo unadhihakiwa. Ukristo leo unatukanwa. Watu wakiwaona waliookoka wanawafananisha na matapeli. Yaani mtu akisema mimi nimeokoka, wanamwambia umejiunga kwenye lile kundi la wale matapeli. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu wengi kati ya wanaoongoza Ukristo leo ni matapeli. Lakini je, Ukristo ni utapeli? Uokovu ni utapeli? Ni kwa sababu kuna wauni wameingia kwenye nyumba ya Mungu na wanaleta kashfa. Ukristo unatukanwa, jina la Mungu linatukanwa. Nataka niwaambieni, mtalipia kila tusi, mtalipia kila kashfa inayosababishwa na utendaji wenu.
Yeah. Yeah. Amen.
Samsoni alilipa.
Mm-hmm.
Samsoni alilipa, na kama Mungu alimlipisha Samsoni, wewe pia utalipa.
Yeah. Mm-hmm.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kanisa lililodanganywa na ulimwengu. Samsoni baada ya kudanganywa na ulimwengu, wakati anaendelea kumdanganya Delila, alizani anafanikiwa, alizani anatamba, alizani anashinda.
Ndio.
Na nyinyi wakati mnaendelea kufanya yasiyofaa, kuwadanganya watoto wa Mungu, kuwaibia watoto wa Mungu, kuwakosesha njia na kukataa kuwaonyesha iliyo kweli ya Mungu, mnadhani mmefanikiwa.
Ndio. Mm. Yeah. Ndio. Ndio. Mm.
Ila kuna wakati mtalipa.
Ni kweli.
Mtalipa hapa hapa duniani na mtalipa mbinguni.
Ni sahihi.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hebu nirudi tena kwa Wakristo wenzangu. Shida nyingine inayoleta tabu ni watu hawataki kutubu. Watu hawataki kunyoosha maisha. Ndipo basi Mkristo akiwa kwenye kanisa la mchungaji wa kweli anayeliheshimu neno la Mungu kikweli kweli, na mchungaji akamsimamia atengeneze maisha yake, anaona kama vile anagasiwa gasiwa, na ndipo anakimbia kutafuta madhabahu dhaifu, wahubiri dhaifu, akajifiche huko na uovu wake.
Mm. Mm.
Mpendwa, unadhani umefanikiwa,
Mm.
unadhani uko sawa,
Mm.
huenda kwa dakika kadhaa ukawa umefanikiwa, lakini ukweli ni kwamba umeingia kwenye mgogoro mkubwa. Mungu hawezi kukuacha udumu na dhambi zako kwa sababu tu umehama kanisa.
Yeah.
Yaani Mungu hatakubariki ukiwa na dhambi ulizozifanya kwenye kanisa A na ukakimbilia kanisa B ukifikiria huko Mungu atakubariki. Hawezi. Sana sana utaingia kwa wakora wenzio mkatende dhambi sawa sawa, alafu Mungu atakushughulikia sawa sawa. Dawa ni moja tu, rudi ukatengeneze maisha yako, ukanyooshe njia zako. Usijaribu kujificha kwenye kanisa la wauni. Jina Bwana lipewe sifa. Sasa nisikilize kwa makini. Ukweli ni huu hapa. Mimi kama Mkristo ningekushauri kama vile ambavyo nafikiria mimi, ninapaswa kuwa kwenye kanisa la mchungaji mkali anayekemea dhambi, asielea mambo. Kwa nini Patrick? Hukumu itakuwa na wakati mgumu sana, utakuwa na wakati mgumu sana kwenye hukumu. Hukumu itakuwa ni kali na mbaya sana kuliko mchungaji wako alivyo mkali sasa.
Yes.
Huo ndio ukweli.
Yeah.
Bora ukae kwa mchungaji mkali unayezani ni katili, kwa sababu hukumu ni katili kuliko mchungaji wako. Na huo ukatili wa mchungaji wako ndio utakao kuheshimu, utakao kuepusha na hukumu. Tunajua kwamba mazoezi magumu yatakupa mchezo rahisi. Maana yake ni nini? Mchungaji anayeheshimu neno na nakutaka udumu kwenye neno kila sekunde, kila dakika, anakupa fursa ya kuipita hukumu bila hofu, kwa sababu neno litakuwa limekuchonga na limekunyoosha, hukumu haitakunasa.
Yes. Yeah.
Sikiliza mpendwa, huyu Mungu tunayemwita Mungu wa rehema, Mungu wa baraka, Mungu mwema, Mungu mpole, siku moja atakutana na wewe akiwa amevaa uso wenye ngozi ya viatu, uso usiocheka, uso usio na huruma. Siku hiyo atakuwa na moyo wa kisasi, moyo wenye hasira.
Yes.
Hiyo ndiyo hukumu ambayo kila mmoja tena kukutana nayo. Ni heri sasa hivi ukae mahala ambapo dhambi zako zitasulubiwa, ukae mahala ambapo dhambi zako zitahukumiwa, ukae kwenye injili kali itakayo kuchuna ngozi, ili moto wa jehanamu usije ukateketeza ngozi na mwili.
Yes. Yes.
Rudini kwenye neno.
Amen.
Samsoni nadhani alitafuta maisha rahisi, laini, yanayofurahisha, yasiyomkwangua. Na baada ya hayo Samsoni alijipata ameng'olewa macho. Baada ya kung'olewa macho, Samsoni, maandiko yanatuambia alijipata ni mtambo wa kusaga ngano ya Wafilisti. Hebu isome hiyo tu. Nimesoma, nimeongea mengi bila kusoma. Mungu abariki. Samsoni alijipata 16:21 ulipokuwa. Samsoni alijipata amekuwa ni mtambo wa kusaga ngano ya Wafilisti.
Ndio.
Soma wasikie.
Waamuzi sura 16 mstari wa 21.
Ndiyo.
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho,
Ndiyo. Wakamng'oa macho.
wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba.
Ndiyo. Ndiyo. Wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Unajua shaba inamaanisha nini? Shaba inamaanisha hukumu ya dhambi.
Naye
Kwa hiyo na wewe pia unataka mambo laini laini ya kiulimwengu yatawale moyo wako, kuna shaba, kuna vifungo vya shaba, hukumu ya dhambi itakufunga. Ndiyo.
alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Walimkabidhi kibarua cha kusaga ngano gerezani. Watu wote waliokimbia injili ngumu wakataka injili rahisi rahisi, leo ni mitambo ya kutengeneza vyakula vya mafisadi wa kichungaji. Ndio wale mabingwa wa kutoa wabarikiwe. Wanafikiri Mungu anapewa rushwa. Mungu hapewi rushwa, mpendwa.
Yes.
Usifikirie utatoa tu Mungu akuone wewe umetoa na asiwe na shida na wewe. La, mpendwa, Mungu ana jambo na wewe. Maadamu uliheshimu neno, Mungu ana jambo na wewe na anataka utengeneze. Usipotengeneza, hukumu iko pale pale. Jina la Bwana lipewe sifa. Samsoni akawa mtambo wa kutengeneza chakula cha Wafilisti.
Ni kweli.
Akawa mtambo wa kutengeneza chakula cha mapepo. Mungu abariki. Na wewe mpendwa, utakuwa mtambo wa kutengeneza burudani ya mapepo.
Yes.
Kama ni binti, utajikuta ni mtu wa kunengulia walevi, wa kuwazirikia umma. Utajikuta ni chombo cha kuchezewa chezewa na wanaume. Utajikuta ni chombo taka cha ovyo cha kufurahisha mapepo.
Kweli.
Ukiwa mwanaume vile vile utajipata ni chombo cha kufurahisha mapepo. Utajipata ni burudani ya ibilisi. Rudini kwenye makanisa leo, miangalie makanisa leo kama hayajawa burudani ya ibilisi, hayajawa kitu cha kufurahisha mapepo. Jina la Bwana lipewe sifa. Mnajifariji, mnasema tutaimba nyimbo ili tuuze kopi nyingi, nyimbo zilizo katikati ya Mungu na katikati ya ulimwengu. Yaani nyimbo zinazoweza zikachezwa baa, zinazoweza zikachezwa disco, Zinaweza kuchezwa kwenye kasino au night club fulani, na wakati huo huo zichezwe kwenye nyumba ya Mungu. Mnakuwa vyombo vya kuburudisha mapepo,
Kweli.
mnakuwa vyombo vya kulisha mapepo. Samsoni alifika hapo,
Yes.
na tunaona kanisa nalo leo liko hapo, limekuwa chombo cha kuburudisha ulimwengu. Sikiliza mpendwa Mkristo, una chochote cha kufurahisha ulimwengu?
Kweli.
Inapaswa wewe na ulimwengu muwe magharibi na mashariki. Kama magharibi ilivyo mbali na mashariki na mashariki ilivyo mbali na magharibi, vivyo hivyo ndivyo unavyopaswa kuwa Mkristo mbali na ulimwengu. Mnasema tutafanyaje ili waje kwetu? Kwani Yesu aliwaambia mfanye hivyo, kwamba muhubiri injili ya mapatano, muimbe nyimbo za kiulimwengu ili ulimwengu uje kwetu. Ndivyo Yesu alisema. Sikiliza, Yesu alisema hubirini injili kwa kila kiumbe, atakayeamini ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa.
Yeah.
Hakusema mkawafurahisha ili waamini. Huyo ni Ibilisi kawadanganya kama Samsoni alivyodanganywa na Delila. Kanisa limedanganywa na ulimwengu. Injili ni upanga unaotairi, unakata nyama iliyozidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na injili inayokata nyama zinazozidi, sio injili inayofurahisha mioyo ya watu. Kwa Mungu hakuna burudani.
Kweli.
Sikilizeni, ibada ya kwanza ya Mungu aliyoipokea, ya kwanza aliyoipokea ilikuwa ni ibada ya kumwaga damu. Sijui kama mnaelewa. Ilikuwa ni ibada ya Habili kumchinja kondoo, na waliopeleka ibada nzuri nzuri za kufurahisha za matunda za kistaarabu, Mungu alikataa. Mpaka leo injili ya Bwana Yesu Kristo inamwaga damu. Ilimwaga damu msalabani, inataka na wewe utwae msalaba wako umfuate, umwage damu. Jina Bwana Yesu. Maana yake nini? Ujitenge. Maana yake maandiko yanasema ujikane, ujikatae, ujitenge, umfuate. Sio ufurahishe watu. Mungu hahitaji kundi, Mungu anahitaji wanyofu.
Yes.
Angalia kote kote, ulimwengu uliondoka na wengi na Mungu akabaki na wachache. Nyinyi wahubiri mnaotaka lundo la watu, nyinyi wahubiri mnaotaka makundi makubwa. Sisemi ni dhambi kuwa na kundi kubwa, lakini ni uwe na kundi kubwa halali, sio kundi kubwa haramu.
Yeah.
Ulegeze mambo ili uwe na kundi kubwa, hilo ni kundi kubwa haramu.
Kweli.
Hubiri injili ivute watu waliokusudiwa kuvutwa na injili,
Yes.
na wakatae wakahukumiwe. Kama ambavyo ninawaambieni, mnapaswa kuondoa wake zenu madhabahuni, mkatae muhukumiwe. Mkubali mponye nafsi zenu na zinaowafuata. Tunawaambia hakuna Mungu mwenye nafsi tatu. Mkatae muhukumiwe, mkubali muokoe nafsi zenu na za wanaowafuata.
Yes.
Mungu ni mmoja mwenye nafsi moja. Tunawaambia hakunaga kwenye Biblia ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haupo, haujawahi kuwepo, hata muupake rangi haupo.
Yes.
Mkatae ndiyo, mkubali ndiyo. Kataeni muhukumiwe, kubalini muokolewe. Ubatizo ni mmoja tu kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwenye maji mengi. Hakunaga ubatizo wa kunyunyiziana, hakunaga ubatizo wa kubatiza vichanga, kwa sababu anayepaswa kubatizwa ni aliyeamini.
Yes.
Maandiko yasema atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Haina mjadala.
Yes.
Kwa hiyo na sisi tunawaambieni mtubu dhambi zenu, mbatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ndio ubatizo pekee uliopo kwenye maandiko, zingine zote ni za uongo. Mkubali ndiyo, mkatae ndiyo. Na Mungu anasimama na neno lake, na sisi tumechagua kusimama upande wa neno. Liwafurahishe lisiwafurahishe, neno litadumu milele.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Samsoni siri zote hadharani, na alipomfurahisha Delila kweli alifurahi, kwa sababu aliwaambia rafiki zake, ameniambia yote ya moyoni.
Kweli.
Yaani furaha ya Delila ilikuwa ni kupata yote ya moyoni ya Samsoni, na furaha ya ulimwengu ni kukufanya wewe uwe mtumwa wa ulimwengu. Samsoni akajipata Ni mtambo wa kusaga ngano ya Wafilisti. Mnadhani iliishia hapo? Samsoni akajipata. Akajipata wapi? Akajipata anacheza mziki, anacheza dansi kuwafurahisha Wafilisti. Na nyinyi mnacheza dansi, mnanengua sebene kanisani kama wanavyonengua baa, ili mwafurahishe Wafilisti wanaokuja kwenye makanisa yenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Samsoni aliyedanganywa na ulimwengu, hayo yalikuwa ndiyo maisha yake.
Amen. Ni kweli.
Na nyinyi mmerudi hapo mahala pa kudansi kanisani ili ulimwengu ufurahie, mapepo yafurahie. Wasomee wasikie 16:25.
Ikawa mioyo yao iliposhangilia,
Wafilisti mioyo yao iliposhangilia wakasema, mwiteni yule mlokole
wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie mchezo.
ili acheze hapa mbele zetu, anengue mbele zetu, afurahishe mioyo yetu. Wafilisti wanawezaje wakafurahishwa na mwana wa Mungu?
Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani,
Wakamleta Samsoni kutoka kwenye mapingu yao.
akacheza mbele yao.
Fezea kwenye ufalme wa Mungu. Wana wa Mungu wanamchezea Ibilisi dansi leo kwenye nyumba ya Mungu. Ili liweje? Mioyo ya wapagani ifurahie kuwepo kanisani, mioyo ya Wafilisti ifurahie nyumba ya Mungu. Mfilisti, mapepo na nyumba ya Mungu wanakuwaje na uhusiano?
Yes.
Kanisa limedanganywa na ulimwengu.
Yes, kweli.
Mnadhani aliishia hapo? Alienda mbali zaidi. Maandiko yanasema Samsoni akaanza kuongozwa na mtoto. Rudini kwenye Isaya 3:12 muone maandiko yanasema nini. Hayatabiri jambo hilo leo, yanasema wasome Isaya 3:12. Mungu abariki. Ndipo tulipo leo. Kanisa limedanganywa na ulimwengu, limekuwa la ovyo, lina dansi mbele ya Ibilisi. Kanisa linatawaliwa na kuongozwa na vitoto.
Amen.
Wasomee wasikie.
Isaya 3:12, katika habari za watu wangu,
Anasema katika habari za watu, Mungu anaumia kwa kinywa cha Isaya, anasema katika habari za watu wangu,
watoto ndio wanaowaonea,
watoto ndio wanaolionea kanisa leo. Iko hivi, wanalioneaje? Kanisa leo limekuwa BMW, baba mama na watoto. Baba akiwa mchungaji, mama naye ni mchungaji. Baba akiwa mchungaji, baba askofu, mama mchungaji. Watoto wa mchungaji na mama mchungaji ndio wanaolisimamia kanisa badala ya kanisa kusimamiwa na uongozi uliowekwa na Roho Mtakatifu. Leo wazee wa kanisa makanisani hawana sauti. Chenye sauti ni watoto wa wachungaji. Kanisa linaonewa na watoto kama Samsoni alivyokuwa anaonewa na watoto. Endelea.
na wanawake ndio wanaowatawala.
Na wanawake. Hiyo ni fedheha mbele za Mungu, mwanamke kutawala kanisa. Angalieni makanisa leo kama hayatawaliwi na wanawake. Ni nini? Samsoni tena kadanganywa na ulimwengu. Isome yote jumla wasikie.
Enyi watu wangu wakuongozao wakukosesha.
Ndiyo. Kesi inarudi kwa wanaoliongoza. Anasema enyi watu wangu wa kuongozao wa kukosesha njia. Isome tena 3:12. Kwa ndiyo
Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea
watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaotawala kanisa leo.
na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu wakuongozao wakukosesha,
Ndiyo wanaokuongoza wanakukosesha,
waiharibu njia ya mapito yako.
wanaiharibu njia ya mapito yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Njia ya mapito ya watu wa Mungu inaharibiwa na wanaoliongoza kanisa. Ni Samsoni kadanganywa na ulimwengu. Twende Timotheo wasikie. Jina la Bwana lipewe sifa. Anasemaje Timotheo 2:10 wa kwanza?
Timotheo wa kwanza wa pili sura ya 2 mstari.
Ndiyo, wa 10 wa mstari wa 8 na kuendelea.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Twende. Ndiyo. Ndiyo.
Vivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na haruru wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama yapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Ehe. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Ehe, endelea.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
Mungu hajawahi kumpa ruhusa mwanamke ya kufundisha. Leo wanawake ndio wahubiri madhabahuni.
wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
Isaya amesema kutawaliwa na mwanamke ni jambo ambalo linaleta fedhea kwenye nyumba ya Mungu. Timotheo, Mtume Paulo naye anasema mwanamke asitawale. Halafu nyinyi mmewapa wanawake kuwa wahubiri makanisani. Ni nini? Shetani kawatoboa macho kama alivyotoboa Samsoni. Ni nini? Wanawake ndio wanaowatawala na watoto ndio wanaowaonea, kama Samsoni, kama kanisa. Na muda soma haraka haraka tumalize.
Samsoni akamwambia yule kijana
Samsoni akamwambia ile kijana, isome kwa Kiingereza atasema Samsoni akamwambia ile mtoto wa kiume, katoto ka kiume.
aliyemshika mkono.
Manake Samsoni anaongozwa na mtoto. Jina Bwana apewe sifa. Na muda nao umetuishia. Hebu rudini kwenye neno, tuombe. Mungu wetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwa neema yako Bwana tumeweza kuambia watu wako, mwenye sikio amesikia. Tunaomba Mungu mpenzi, kwa neema hiyo hiyo himiza mioyo yao kuondoka kwenye ujinga wa ulimwengu. Wape moyo wa toba kama Samsoni alivyotubu Bwana. Wakubali kurudi njiani kwako tena Bwana. Wakubali kuua umaarufu wao, wakubali kuua vyeo vyao, wakubali kuua majina yao, wakubali kuua yote walio, sura zao na maisha yao yasionekane, ili wewe ukaonekane ndani yao. Tunawakabidhi mikononi mwako Bwana, kwamba kwa neema yako watatubu na wazaliwe tena upya na wewe, wabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Nami najikabidhi mikononi mwako kwamba utaniongoza Mfalme, unilinde nisiwe aliyedanganywa na ulimwengu, na ulimwengu usiwe na ushindi katika maisha yangu. Mbariki ndugu yangu Deme, mbariki ndugu yetu Lui Bwana, neema zako zikazidi kuwa nyingi juu yao. Kibariki kituo hiki na uongozi wote wa kituo hiki Bwana, kwa kuwa wamekuwa wafadhili na wanaolikaribisha neno lako mbele zao katika ofisi yao Bwana. Tunakabidhi mikononi mwako Mfalme, nasi tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Msikilizaji wetu, muda umetuishia, lakini bado tunaweza tukaendelea na wewe. Tupigie kwa namba zifuatazo: 0692784111. Narudia tena 0692784111.